Assalamu alaikum, hi lovies. Kama mnavyoona hapo tuko na mlo kamili, yani chakula kilikuwa ni kitamu na kinashuka sana. Tutaanza kutengeneza maini yetu. Maini kisha umeyaosha vizuri na yamebambuliwa lile gamba lake la juu. Weka mafuta, nimetumia coconut oil, unaweza kutumia yoyote. Baada ya dakika 2 weka maini yako, weka kitunguu saumu na tangawizi mbichi, curry powder, garam masala na pilipili manga. Mahitaji yote nitawaandikia hapo chini. Koroga koroga, ongeza maji kidogo tu, alafu koroga tena, finika. Ukiona kama imeanza kutoa toa maji yake, weka hoho na dania, sio lazima. Unaweza kuweka vidonge vya supu vyovyote utakavyopenda, ongezea pia na chumvi. Kuwa makini sana. Mimi siku zote nikipika maini, kwa wanaonijua, lazima nizidishe chumvi. So nikizidisha chumvi huwa naeka viazi kama hivyo mnavyoviona. Huwa naeka viazi ndio ile chumvi ipungue, nikaongezea na ndimu hapo ikawa ready. So kwa upande wa unga wetu wa wimbi, nikachanganya unga wa wimbi kikombe kimoja na unga wa jogoo wa kawaida vikombe viwili, nikamix, kabandika maji yangu alipoanza kuchemka kama kutokota, nikaanza kusonga express. Hakikisha unasonga yani ugali wako mpaka uone yani hakuna mafumbo na umekuwa vizuri. Usiwe na haraka na usiweke unga mwingi ikawa ngumu ama kangumu. Yeah. So yani ukiona kila yani unga wako umekuwa mlaini ama umelainika ama umeshikana, utafanya kama hivyo, punguza moto kidogo, finika, wacha isonone vizuri, tayari kwa kupakua. Unaweza kuserve yote utakavyopenda. Pale kando kuna pilipili, katikati kuna cabbage ya viazi, huku kando kuna rosti la maini, maini ya vitunguu, maini tamu sana. Like, share and save.